Kwa wale Wakristo ambao wanaandaa maombi ya vita, lazima ujue kwenye uandaaji wako wa silaha zako ili kwenda kupigana vita, kuna viwanja vitatu vya kushughulikia. Na ukishindwa kushughulikia hivyo viwanja vitatu, kwa namna moja au nyingine utakuwa umeshindwa. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 11 anasema, liitwapo jina la Yesu kila goti litapigwa. Hayo magoti yanapigwa wapi? Akasema mbinguni. Na mbinguni anapozungumzia hapa ni mbingu ya pili, sio mbingu ambayo baba yupo au nani au malaika wapo, ni mbingu ya pili. Ambapo mbingu ya pili tutakutana na mkuu wa anga na maujinga yake yote. Lakini anasema pia duniani. Duniani maana yake anazungumzia hapa ardhini. Maana yake kwenye uandaaji wako wa silaha lazima utengeneze silaha ambazo zitashambulia adui ambayo yuko hapa kwenye hii ardhi unayoikanyaga. Hapa tunazungumzia wachawi, walogi na kila aina takataka. Lakini pia anasema chini ya dunia. Chini ya dunia tunazungumzia marine spirit, roho za majini mahaba, zile ambazo zinaketi chini ya maji. So unapokuwa unaandaa maombi yako, unapokuwa unaandaa silaha zako, lazima uhakikishe unazielekeza kwenye hizi viwanja vitatu vya vita. Okay. Kitabu changu cha maombi ukombozi binafsi, alichukua mapadri watatu, wakasema mtu huyu aliyoandika hapa, huyu ni mtu mwenye akili timamu. Walishangazwa walipoambiwa ni Mkatoliki mwenzao. Kwa Biblia yako inasema kuna sehemu Yesu akasema, anasema kwa kuwa shetani huja kuiba, kuharibu na kuua. Sasa kwenye hivi viwanja vitatu vimetofautiana kazi. Hizi nguvu zinazotoka chini ya ardhi, chini ya maji, kazi yao ni kuharibu. Hizi zinahakikisha zinaharibu uchumi, zinaharibu ndoa, zinaharibu, kazi yao ni kuharibu. Hizi nguvu za ardhini ambao Mungu anasema kila goti litapigwa duniani, hizi nguvu za ardhini kazi yao ni kuua. Ndio maana hapo unakutana na nguvu zinazotoka makaburini, graveyard and everything. Kazi yao ni kuhakikisha wanaua premature death, kuua watoto wakiwa tumboni na kila kitu. Mbingu ya pili kazi yao ni kuiba. Wao kazi yao ni kuhakikisha na kulocate mtu huyu yuko sehemu fulani, yuko sehemu fulani, tunamhamisha hiyo sehemu kwa sababu alipokaa hapo atafanikiwa. Au mtu huyu utukufu wake unang'aa sana. So tunahakikisha tunatafuta namna ya kuwasiliana hata na marine spirit kuhakikisha tunaiba, watusaidie kutuletea hatma ya huyu. So kwenye uandaaji wako wa maombi ya vita lazima uhakikishe silaha zako zote unazoziandaa zingine zinaelekea mbinguni, zingine zinaelekea ardhini, zingine zinaelekea chini ya dunia, ambapo ni chini ya maji. God bless you.
I am fire, I am light.